Huko upo. Kwa hiyo tukishirikiana linawezekana.
Zaidi ya mifuko 1000 na vifaa vinavyotumika na kuweza kuwasaidia wagonjwa waliofanyiwa upasuaji wa utumbo mkubwa na mdogo vimetolewa katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Akikabidhi vifaa hivyo, naibu mwenyekiti na mweka hazina wa taasisi ya Ikram Welfare Trust, Shehe Juma Amur Mohammed, amesema vifaa hivyo ambavyo anavaa mgonjwa ambaye amefanyiwa upasuaji wa utumbo mkubwa na mdogo katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, pamoja na kuwaletea madaktari ambaye atawafunza manesi wanaowahudumikia wagonjwa waliofanyiwa upasuaji katika hospitali hiyo.
Yetu ya Ikram Welfare Trust imekuja tena hapa katika kitengo cha upasuaji cha Mnazi Mmoja kwa ajili ya kukabidhi vifaa vya tiba kwa wagonjwa ambao wenye matatizo ya colostomy na ileostomy. Tumekuwa tukiendelea na zoezi hili takriban kwa mwaka wa pili huu, na tulianza toka mwaka 2019 na sasa hivi mwaka 2020, kwa hiyo ni mwaka wa pili na tunaendelea nalo. Kipindi cha kati kidogo imekuwa tabu kuvipata vifaa hivi kwa sababu vifaa hivi tunavitoa kwa wenzetu Uingereza, na kipindi cha kati tunajua kwamba kulikuwa na tatizo kubwa la COVID, kwa hiyo upatikanaji wake kidogo ulikuwa ni mtihani. Taasisi yetu ya Ikram kwa kawaida inashughulika na masuala mbalimbali ya kusaidia familia zilizokuwa duni katika mambo ya kiuchumi, afya na elimu. Na katika suala hili la afya tumekuwa tukishirikiana na wenzetu hawa wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kutoa vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia wagonjwa hasa hasa katika area hii ya colostomy. Na hii imetokana na kwamba taasisi yetu ilifanya utafiti na kuona kwamba kuna tatizo kubwa kwa wagonjwa katika eneo hili, kwa sababu mifuko ambayo inatumika kwa wagonjwa hawa ni tabu kwa kweli kuipata na thamani yake ni kubwa. Takriban ni Tanzania shilingi 30,000. Kwa watu ambao walikuwa hawana uwezo ni pesa nyingi.
Aidha, Amur amewataka Wizara ya Afya kuweza kuwasaidia pale vitakapoingia nchini vifaa hivyo na kuweza kuvitoa na kuwagawia wagonjwa wa upasuaji ili wasitumie vifaa hatarishi vitakavyowaletea usumbufu.
Tukaona kwamba ili kukabiliana na tatizo hili au changamoto hii, watu wanatumia vifaa ambavyo kwa kweli ni hatarishi, kwa sababu wanatumia kama vile mifuko ya rambo na vifaa vingine vingine katika kulikabili tatizo hili. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wakiongozwa na Dr. Shabani, na tutaendelea zaidi na zaidi katika kupeleka mbele suala hili, kwa sababu bado tumehisi kwamba ni vifaa ambavyo vinahitajika, na sisi kwa upande wetu tutaendelea kutia jitihada. Tulizungumza na wenzetu wa Mnazi Mmoja kwamba wajaribu kuweka data bank ya wagonjwa wote, iwe rahisi kuwapata na kuwafikia ili kuwasaidia kutatua changamoto zao walizonazo. Na mpaka sasa hivi tuna idadi ya wagonjwa kama 48, lakini tunahisi bado kwamba kuna wagonjwa wengine ambao hawajajitokeza. Kwa hiyo kuna mapendekezo mbalimbali, baadaye tutapendekeza kwa wenzetu hapa wa Mnazi Mmoja ili kulifanya hili zoezi liwe endelevu. Moja ambalo tunalipendekeza ni kwamba wenzetu wa Mnazi Mmoja watusaidie. Vifaa hivi mara nyingi vinaletwa kwa usafiri wa ndege, na kwa bahati vikisha kufika vile vile kuna masuala ya kodi na masuala mengine mengine. Sasa wenzetu tunaomba wafanye utaratibu ili vikisha kuingia Zanzibar tu tuweze kuwakabidhi hata kabla havijatoka labda airport, ili washughulikie wao. Kwa hiyo kama kuna utaratibu wa exemption, nafikiri watashughulikia ili viweze kupatikana kwa urahisi kidogo.
Akipokea vifaa hivyo, Dr. Shaban Issa Mohamed ametoa shukrani kwa mwenyekiti wa Ikram kwa kuweza Kuwasaidia vifaa vya wagonjwa sambamba na kuweza kuwaletea nesi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wauguzi na namna ya kuweza kutumia vifaa hivyo kwa uadilifu pamoja na kutoa wito kwa taasisi nyingine.
Taasisi hii kwa bahati nzuri sana tumekuwa na mashirikiano nayo ya karibu, wana jitihada kubwa sana, wanatuletea hii mifuko, na si mifuko tu peke yake. Kama tunavyoona hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendana pamoja na hii mifuko, ikiwa ni pamoja na namna ya kusafisha ile njia kama itatokea hitilafu ya kuziba. Kuna gundi ambayo unaweka kwenye ngozi, gundi ambayo haiharibu ngozi ya mgonjwa. Kuna mikanda ya kuvaa, kwa hiyo anaweza akawa amevaa ile begi akiwa katika hali ambayo haitomletea usumbufu wowote, anatembea, anafanya shughuli zake kama kawaida kama watu wengine bila hata kujulikana na wenzake kama yeye anatumia hii colostomy bag. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo kiujumla wake ukitizama, na nadhani hata ukienda katika pharmacy za kwetu, baadhi ya vitu hivi ukiachilia mbali hii mifuko, hivi vitu vingine vyote si rahisi kuvipata. Huyu nesi ambaye yuko tayari kuja kwa kutoa mafunzo kwa madaktari wetu na wauguzi namna nzuri zaidi na ya kisasa ya kutumia hichi kifaa colostomy bag, pamoja na namna ya usafi wake, kuweka mazingira yake mazuri na usafi, utunzaji wake na kadhalika. Nafikiri itafika wakati labda tukipata fursa nyingine tena tutakwenda kujieleza tena wizarani, na tunatumai litafanyiwa kazi. Na swala pia la vifaa vinapokuja kwa wenzetu ambao wanatuletea hii misaada, nafikiri pia liko katika level ya serikali kulichukulia hatua ambazo kwa mujibu wa taratibu zao watalifuatilia na wataona umuhimu wake, ikiwemo swala la msamaha kama ni kodi au punguzo, vitu kama hivyo, kwa sababu anayetoa hatarajii tena atozwe kodi.
Naye Dr. Wako Mchau anawataka wagonjwa kwenda vituo vya afya kufanyiwa uchunguzi ili kuondokana na maradhi makubwa.
Wanatakiwa waje hospitali mapema kwa sababu wengi wao wanakuwa wapo katika late stage, ndio maana mwisho wake ndio wanapata matatizo kama haya.
Hospitali ya Rufaa ya Mnazi Mmoja imekuwa ikipokea vifaa vya aina mbalimbali ili kuboresha huduma zake kwa ajili ya wananchi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ruth Zelda Petro, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.